Leo tumekutana hapa wabunge ambao wanatoka kwenye kamati mbili za bunge, kamati ya sheria ndogo na kamati ya elimu, utamaduni, sanaa na michezo, tukikutana na wadau au media house, wadau wanaotoa burudani kwenye vyombo vyetu vya habari, na walikuja kutuambia yale wanayoyapitia, hasa changamoto zao zinazohusiana na hakimiliki ya content au maudhui wanayoyarusha kwenye media zao, na janga la pirates ambalo limewakuta sasa, wizi wa hakimiliki zao, watu kuto kuheshimu haki wanazokuwa nazo za mikataba kwenye hizo hakimiliki. Kwa hiyo tumekaa hapa kwenye mafunzo ya siku moja kujifunza ni jinsi gani tunaweza kutatua changamoto hizo na jinsi gani kama wabunge tunaweza kuishauri serikali vizuri kwenye kusimamia hakimiliki na kusimamia sheria. Pia sisi tunaotokea sheria ndogo kuona ni jinsi gani tunapopitisha sheria au kuzipitia tunaweza kuzisimamia vizuri na kuziona zinavyoweza kusaidia kutatua changamoto wanazokutana nazo. Wadau wakubwa tuliokutana nao leo walikuwa ni Azam Media, MultiChoice Tanzania na Ziki, ambao wote wanasimamia maudhui, wanarusha maudhui content kwenye michezo, kwenye filamu, kwenye muziki, na imekuwa industry kubwa ambayo inasaidia sana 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 kukuza uchumi wa nchi yetu.
Yaani kuna mambo makubwa ambayo ya kushughulikia katika nchi hii. Unaona ni industry ambayo vijana wetu wangeweza kutajirika, wangeishi vizuri, lakini hatujaifanyia kazi vya kutosha. It is not fair. Yaani ni kama tu mtu unaye mkulima, kama tuna wapambania wakulima wasiibiwe mazao yao, kwa sababu ni mazao, sio? Kwa hiyo yani tukichukulia hii, wewe unafanya biashara, unalima, ala mtu anakuja anachukua tu mahindi, yani umehangaika, mtu anaenda this is what is happening hapa. Mtu amelima anaibiwa, mtu anafanya biashara yake anaibiwa. It is not fair. Tunahitaji hao vijana ambao ni wamefanya creativity. Ni jukumu letu waheshimiwa wabunge, kwa niaba ya wananchi tuwalinde, wapate haki yao, wapate uchumi na serikali pia ipate kodi. Kwa hiyo hili na baada ya kusema hayo.
Kuna mambo mengi sana tumejifunza ambayo hata sisi pia tulikuwa hatujui kama tunavunja sheria. Na mimi nianze kwa kusema kwa mfano hawa watu wanafanya uwekezaji mkubwa sana. Tukichukulia kama vile watu wa Azam TV. Azam TV wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye upande wa michezo, upande wa filamu, upande hata wa vitasa kwa maana ya ngumi, lakini sasa hawapati ile haki yao kama inavyopaswa, kwa maana ya kwamba tunazungumzia na tumefundishwa hapa leo wale watu ambao wanaonesha yale matangazo ama ile michezo kupitia njia tofauti ambazo hawajazilipia, ambazo sio halali. Kwa mfano labda watu wa kebo, watu wale wa vibanda umiza, labda vibanda vile vinavyoonyesha mipira, watu wa loji, watu wa hoteli. Hata mimi pia nilikuwa sijui kama mtu ukiwa na loji alafu ukaweka vingamuzi vya DSTV ama Azam ukaonyesha, pia na wenyewe ni wizi. Na kikubwa tulichokipata hapa ni kwamba ule na wenyewe ni wizi kama wizi mwingine tu. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba serikali sasa ama kupitia wizara hii ya michezo ije na sheria kali ambayo itakwenda kuwawajibisha wale watu ambao wanafanya huo wizi, lakini pia kuwe na mpango madhubuti wa kuwabaini na kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. Lakini pale pindi wanapofikishwa kwenye vyombo vya sheria, basi vyombo vya sheria vichukue nafasi yake, vitende haki kwa kuwajibisha wale, ili kesho na kesho kutwa wasirudie tena wizi wa namna hiyo, na hatimaye kuwanufaisha wale wawekezaji na waendelee kuwekeza zaidi, kwa sababu bila kufanya hivyo watakwenda kukata tamaa na mwisho wa siku wataacha kuwekeza, na wakiacha kuwekeza mwisho wa siku michezo inakwenda kushuka.
Asante. Habari za saizi, naitwa Doreen Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania COSOTA. Leo tulikuwa na mafunzo kwa waheshimiwa wabunge wa kamati mbili, kamati ya elimu, utamaduni na michezo, lakini pia na kamati ya kudumu ya bunge ya sheria ndogo. Na lengo kuu la kuwepo hapa ni kwa sababu hizi kamati mbili ndio kamati ambazo zinasimamia taasisi yetu kwa maana ya COSOTA, lakini na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo kwa sasa serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iko katika hatua ya kuboresha mazingira ya utendaji kazi katika masuala ya kimiliki, lakini pia katika upande wa mifumo. Kwa hiyo sheria zimebadilika, kanuni zimebadilika. Kwa hiyo ilikuwa ni lengo letu kukaa na waheshimiwa wabunge ili waweze kuelewa nini hasa ambacho kimefanyika na mabadiliko gani ambayo yanategemewa kufanyika. Lakini pia katika kikao hiki tumeshirikiana na wadau wetu muhimu wakiwepo kampuni ya Azam Media Limited ambao ni wadau wakubwa kwenye masuala ya content, maudhui, lakini pia na MultiChoice Tanzania pamoja na Ziki Media ambao nao wanahusika katika uuzaji wa kazi ambazo tunasema ni bidhaa zinazotokana na ubunifu. Kwa hiyo mafunzo ya leo yalikuwa na manufaa sana, na wao pia wameonyesha nia au chachu au kiu ya kutaka elimu hii ifike kwa wabunge wote, sio tu kwa kamati hizi mbili, lakini ikiweza kwenda kwa wabunge wote wakapata elimu hii, inaweza ikaleta mabadiliko zaidi tofauti na hizi kamati mbili peke yake. Kwenye upande wa kuwafikia wananchi ni mambo mengi ambayo tunafanya, lakini kwa sababu umezungumza kuhusu elimu, tumeweza kwenda kwa wadau kwenye maeneo tofauti tofauti na mikoa, lakini pia tunashirikiana na wadau wenyewe kwenye mikoa yao na maeneo yao. Lakini pia kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kutoa elimu zaidi na kuweza kufikia wadau wengi zaidi. Kwa mfano mwaka huu peke yake tumeweza kutoa elimu kwa makundi tofauti tofauti, wakiwepo wasanii kwenye maeneo ya filamu, muziki, sanaa za maonyesho, sanaa za ufundi na waandishi. Lakini pia kwenye makundi tunategemea tutaenda kwenye wanaosimamia sheria, kwa mfano waendesha mashtaka. Tulishafanya kwa mahakimu, tumeshafanya kwa wahariri wa habari, lakini leo hii tuko na waheshimiwa wabunge. Nafikiri katika mipango yetu ya mwaka huu na mwaka ujao, mojawapo ya jambo kubwa ambalo tunategemea kulifanya ni kutoa elimu. Lakini sio tu elimu, kuna masuala ya usajili. Tunaendelea kufanya usajili kwa wadau ambao ni waandishi wa vitabu, wanamuziki, watu wa filamu, na tumeanzisha mfumo ambao unaweza kujisajili popote ulipo. Kwa hiyo ni mojawapo ya njia ya kuwafikia wadau ambao wako nje ya Dar es Salaam, nje ya Dodoma. Wanaweza kusajili kazi zao popote kwa kutumia simu, kutumia kompyuta. Kwa hiyo huo ni mfumo ambao upo unapatikana www.hakimiliki.co.tz.